Niseme mambo mawili hapa. Sisi ambao tuliwachwa kwenye chama, we want you to succeed as a party leader. We want you to succeed. And we are behind you to succeed. And the key to success, mimi huwa nasema formula ya hii chama ni rahisi sana. Ukiwa na kitu chochote kiko kwa meza ama swala gumu, unajiuliza swali moja tu, what would Raila do? What would Baba have done kama ni yeye angekuwa pale? The thing that made Baba a great leader, he used to consult everyone, all of us. Mheshimiwa party leader, ungekuta mtu hapa Lugari, wewe unamdharau unasema ah, haka ni kamzee tu, kumbe yako na baba namba ya Raila, wanaongea usiku, anamwambia wewe unaonaje hii maneno? Anasema wewe enda namna hii, wewe enda namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii. My only advice to the leadership of the party is let us consult. Mheshimiwa Oburu Oginga, I want you to succeed and I want you to avoid these people who tell you ati wewe utapeana direction peke yako, kwa sababu wanajua wanaweza kukukona mahali wakufungie mahali waseme wewe ndio useme hivi vitu. Usikubali vile Mheshimiwa Kajwang' amesema kuja hapa Lugari, na mimi hapa Lugari najua ni watu ya one term, hata usikuje kuuliza, watakuambia utembee kila mahali, utembee kila mahali, ukuje Bungoma tukwambie Bungoma ni one term, ukuje Nairobi tukwambie ni one term, alafu tufanye uamuzi kama chama. Consultation is the most important thing. Mwingine alikuja hapa, ndugu zetu wengine na ni majirani zako Mheshimiwa Party Leader, wanaongea ni kana kwamba uamuzi wa nani tutaunga 2027 mumeshafanya. Mlifanyia wapi? Mlihusisha nani? Mlisemea wapi? Mimi kama katibu mkuu wa chama, I know for a fact we have not made the decision on how we are going into 2027. Na hiyo decision we will make it together. Tutafanyia sisi wote, hata hawa mama wa hapa Lumakanda, usiwadharau huyu mama. Huyu ndio mama ameshikilia chama hapa ODM Kakamega. Number 2, hatujatuma mtu yeyote kama chama cha ODM kuzungumza na mtu mwingine kuhusu sijui nafasi gani katika sijui serikali gani. Nani amekutuma? Nani? Ninyi mmetuma mtu waongee na Ruto ati watuongezee nafasi? Hatujatuma mtu yeyote. Alafu wamekuja hapa wanaanza kutuambia ati sasa wanataka mazungumzo rasmi ati ODM na UDA ati tugawane viti. Viti gani unagawana? Kwa rais wewe. Huko Luo Nyanza hakuna rais. Huyu Kajwang' tukimwalika nyuma yake hawezi kuwa rais. So hawa ambao wanazungumza wangoje uamuzi ufanywe na wanachama ndio wakuje kutuambia. Mwisho kabisa wanalia party leader ati hao UDA wanaingia mpaka kwa bedroom huko pahali walisema ilisemekana mhajayota wameingia. Mimi nataka nikuulize swali moja. Niwaulize swali. Ukishafungulia fisi imeingia ndani ya zizi la ng'ombe ama kondoo yako, utaambia hiyo fisi ati uanze na hii kondoo usianze na hii? Si inafyeka yote? Nyinyi ndio wenye kufungulia UDA mlango ya nyuma, wameingia mpaka kwa bedroom. Muache kulialia vile mliwafungulia, muwafukuze, si ndio? Hawezi kuja kutulilia sisi. Na nataka mwisho nimwambie Mheshimiwa Ruto, chama cha ODM hakikudai kitu chochote. Mtu asikuje kwako akuambie ati kuna kitu tunataka. Kitu ambayo tunataka kutoka kwa Ruto ni moja tu, aheshimu mkataba ambao aliandika yeye mwenyewe na Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Wauliza ni Ibrahim. Nalomena mweta. Oyobona silo bacha kukukula bali sifuna kana sinanu. Ngobolera bali che.